Moja kwa moja tuingie kwenye buswati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni hii leo. Mjadala wetu utakuwa unahusiana na msamiati kwenye katiba, na hii leo nimeuliza preamble inaitwaje kwa Kiswahili? Naangalia hapa kwenye mtandao kuna baadhi ya majibu ambayo yameingia kwenye mtandao wa Instagram. Peter Kenya Official anasema inaitwa pirabo, mwingine anasema ni maelezo, mwingine anasema kwenye mtandao wa Twitter kuna Gilbert Nakwea anasema utangulizi. Hebu tusikize mitaani walisemaje.
Katika katiba tuna neno linaitwa preamble. Preamble ina maana gani katika lugha ya Kiswahili?
Kwa mtulivu.
Utangulizi wa neno na maktaba yake ambayo yanahusiana na hilo neno ambayo zinafuata.
Mwanzo mpya.
Yale ambayo yametangulia kabla tupate katiba yenyewe.
Si ni kunyenyekea tu.
Kitangulizi.
Mwanzo ama utangulizi.
Ni haki ya watu.
Ni utangulizi ama kitangulizi.
Hiyo nimeanguka hiyo.
Hiyo sijui.
Preamble inatanguliza.
Kama nini?
Hiyo hatujafahamika hiyo preamble.
Preamble kwa Kiswahili ni jambo.
Asijaelewa moto wangu.
Hiyo sijui.
Nyenyekea kabla preamble.
Inaweza kuwa nusu ya unyenyekevu kwa sababu humble ni kunyenyekea.
Sasa hapo ndio unajua mtu ametoka sehemu gani ya nchi, maana amesikia humble badala ya preamble. Bakari, preamble kwa Kiswahili tutahitaji. Kuna baadhi wamesema utangulizi, wamekaribia, wamepata.
Hawajakosea sana, ila jina halisi la preamble, preface na prologue ni dibaji. Yale maneno ambayo yanaelekezwa kama we the people of Kenya, sisi wa Kenya, katika katiba inaanza na kitu kama hicho. Kwa maana hiyo ile inakuwa ni dibaji. Lakini pia kuna watu wanatumia utangulizi kwa maana ya preamble na preface na prologue. Kwa hivyo alimradi ni majina mawili ambayo yanapelekana sana, lakini dibaji ndilo jina sahihi zaidi.
Naam, Munene, pia kuna maneno ambayo tumeyasikia sana sana wakati ambapo tunazungumzia masuala ya katiba. Kuna adopt, kuna adapt, kuna adept. Kwa Kiswahili tofauti.
Kwa kweli, na nitayafuatiliza kulingana na vile ambavyo tungefaa kufanya na katiba yetu. Katiba wakati ambapo tuliikubali, ukweli ni kwamba ni maazimio, tumeazimia kwamba hii katiba ndio itakayokuwa mwongozo wetu. Kwa hivyo masharti yote yaliyomo, sheria zote zilizomo, tumekubali, tumetwaa. Yaani hayo yote, mawazo yaliyomo, sheria zilizomo, azma yetu ni kwamba huu ndio utakuwa mwongozo wetu, ndio adopt. Kumbuka hii adopt ndio ile ile inayotumiwa ukimchukua mtoto ambaye si wake na ukamfanya awe kama wako, ndio hiyo adopt.
Na adapt?
Adapt, kitu kikibadilika, na kwa sababu tulibadilisha katiba, inabidi pia wewe uwe na mwamko mpya. Kwa hivyo utabidi urekebishe ama ubadilishe ulivyokuwa unafanya hapo awali. Kwa mfano unapata pakiwa na kiangazi, wanyama waliozoea kukaa katika mazingira ambayo hayana kiangazi, ili wasiangamie, inabidi wana adapt to the new situation. Kwa hivyo lazima ubadili mienendo na mambo mengine yote ili tuambatanishe mienendo yetu na katiba hiyo yetu.
Adapt.
Adapt ndio mwisho. Tuki-adopt na tu-adapt. Kwa hivyo tutakuwa stadi kwa kuendesha masuala ya nchi yetu na maisha yetu. Kwa hivyo tutakuwa na ustadi wa kufanya mambo hayo, kwa sababu huo mwongozo ama katiba tuliyochukua ndio itakayotufanya sisi bora katika mambo mengine yote, na watu wakituangalia watakuwa wanaona ustadi mkubwa wa kutekeleza maswala katika taifa letu.
Naam, Bakari, wakati kama huu watu wanazungumzia masuala ya BBI, wanasema lazima tu review. Kuna ku review na kuna ku evaluate kwa Kiswahili.
Kureview ni kuhakiki na ku-evaluate ni kutathmini. Kwa hivyo haya ni mambo mawili, alafu kukagua ni kumonitor. Kwa hivyo kuna majina matatu: review, hakiki; evaluate, tathmini; monitor, kagua. Kwa hivyo wakati huu watu wanapopiga mipango hiyo ya BBI na mipango mingine, wanajaribu kuangalia, je, ile katiba iliyokuwepo inahitaji kutathminiwa, inahitaji kukaguliwa au inahitaji kuhakikiwa?
Naam.
Kwa hivyo haya ni mambo matatu yanapelekana sambamba.
Katika mtazamo mzima wa marekebisho ya katiba.
Naam, sasa kuna yale maneno mengine ambayo yanatumika zaidi. Kuna chapter, kuna section, kuna article, kuna clause. Labda nianze na wewe Munene kwa haraka haraka, chapter na section kwa Kiswahili.
Kwa hivyo kwenye chapter, kila chapter ni sura. Bakari ni chapter, Mashirima ni chapter, Munene ni chapter. Kwa hivyo ni sura. Section, nitakupa mfano wa mtaa wa Eastleigh. Unasema mimi naishi Eastleigh. Unaishi Eastleigh wapi? Eastleigh section 3. Kwa hivyo hiyo sehemu ya Eastleigh inayoitwa section 3 ndiyo ninayoishi.
Naam.
Tosha.
Bakari, kuna article, kuna clause, kuna feature.
Naam. Article ni kifungu. Wakati unaambiwa article 5 section this ni kifungu cha 5 sehemu hii. Alafu kuna ibara ambayo ndio clause ama clause, inategemea umesoma chini ya mti ama umesomea wapi. Kwa hivyo tomato tamata. Alafu kuna feature ambayo ni kipengele. Kwa hivyo vitu hivi kwa kweli vinapelekana, na pia feature ni item.
Naam.
Unaweza kuingizwa kwenye mkumbo huo, kipengele bado inaweza kuwa ni item.
Naam.
Mradi majina hayo matatu yanashabihiana sana.
Naam, Munene, tukimalizia paragraph.
Kama ningekuandikia moja nzuri ya kuelezea ulivyo leo, ningesema Mashirima, nitakuandikia aya moja tu ya si macho, si meno,
Wewe Munene wewe.
si tabasamu.
Hebu sasa tumpatie fursa Nuhu Zuberi Bakari aweze kutupatia shairi la hii leo ambalo nadhani linafungamana na masuala ya katiba. Bakari.
Asante sana mpenzi mtazamaji, umetimu ule wakati nikupe shairi ambalo nimelipa kichwa muafaka, hii katiba ya Kenya naona ina mizengwe. Linakwenda kama utakavyolisikia. Imetimu miaka 10 kuchanganua katiba, sipimi Nuhu sipimi na Mwagarazi swahiba, na uhondosi wa nyimi penye nyufa nitaziba. Hii katiba ya Kenya naona ina mizengwe. Katiba yetu ni nzuri, shida utekelezaji. Vigogo wenye kiburi wameimwagia maji, imeukosa uzuri wamepa wasomaji. Hii katiba ya Kenya naona ina mizengwe. Katiba ni ya kizungu, ya Kiswahili hatuna. Huu ni ubangu bangu, utumwa pia utana. Mnathamini uzungu kwa lugha yetu ya mana. Hii katiba ya Kenya naona ina mizengwe. Wezi wameihujumu katiba yetu ya Kenya, hawashikwi kwa hukumu, wanahongana kupenya. Tena wana majukumu, wallahi wanatusinya. Hii katiba ya Kenya naona ina mizengwe. Nasambaluka swaiba, naondoka kwenye jamvi. Tuiheshimu katiba, tuache huu uchimvi. Kwa Mungu tuombe toba, usitufike ugomvi. Hii katiba ya Kenya naona ina mizengwe. Na basi mpenzi mtazamaji, hapo ndipo mwisho wa shairi langu ambalo nimelipa kichwa muafaka, hii katiba ya Kenya naona ina mizengwe.
Shukran sana Bakari. Naona kuna wengine wanauliza baadhi ya maneno uliyotumia, mizengwe, ubangubangu, uchimvi. Hiyo ni kazi ya ziada kwako wewe mtazamaji, tutakueleza zaidi wiki ijayo.
Ndiyo.
Usiku mwema.